Pongoly Business, Smart Business Tips.
Kama wewe ni wakala wa muda mrefu au ni wakala ambao ndio umeanza tu biashara ya wakala, bado hujajua faida na hasara zake na magumu ambayo wafanyabiashara wengi wa wakala wanapitia, au je, wewe ni wakala ambao unataka kuanza biashara ya wakala siku sio nyingi, basi hii inakuhusu, kwani hupo kwenye rada za matapeli kila siku. Kuna matapeli wanatumia ujanja na akili ya hali ya juu kuwanyonya bila kugundua. Na leo nitafichua aina 8 za matapeli wanaomaliza mawakala walio wengi na namna ya kuwadhibiti mmoja baada ya mwingine. Karibu kwenye Pongoly Business Channel, na hapa tutakupa ukweli usiosemwa ili uilinde biashara yako. Kaa karibu. Aina za matapeli na namna ya kuwadhibiti. Tapeli namba 1 ni yule nitumie kwa namba hii, ile nyingine haipo hewani. Hakikisha unapotuma fedha umehakikisha jina lake linaendana na anayekusihi umtumie fedha. Usitume fedha jina lingine tofauti na alivyosema yeye. Kwa hiyo jina sawasawa na kile na lile alivyosema yeye. Tapeli namba 2 ni yule wa nimekosea, nibadilishie noti. Anakupa noti bandia, anakuchanganya umbadilishie fedha. Usibadilishe noti dukani. Kagua pesa ambayo amekupa kwa taa ya kugundua fedha bandia. Fedha bandia zipo sana tu, ya 10,000, ya 5,000, ya 2,000 zinatumika sana kwenye kuwatapeli wafanyabiashara. Hivyo kuwa makini sana, kagua fedha. Uwe na uzoefu kidogo hata kabla hujaingia biashara hii au umeshaingia. Anza kuuliza uliza fedha feki ikoje ili uweze kutofautisha na ile original. Tapeli namba 3 ni yule wa haijaingia bado. Wewe wakala, unachotakiwa kufanya ni kwamba ukishatuma fedha ukapata udhibitisho wa SMS ya kampuni husika, Tigo, Voda, Airtel Money, HaloPesa, usihitaji verification kutoka kwake. Wewe kama kwako imeshaonekana kwamba umeshatuma, basi inatosha. Namba 4 ni tapeli wa reverse of fraud. Hii maana yake nini? Umeshatuma fedha, mtu anataka umrudishie. Rudisha hiyo fedha bana, nimekosea. Hapana. Wanatumia mbinu hii hapa kwamba tuma fedha hii kwenye namba hii hapa. Ukishatuma nakwambia, bana badilisha, ni irudishe. Usifanye hayo makosa. Na ukiona hiyo tatizo basi wapigie customer care, waambie hali hii halisi ili uweze kuwa salama. Namba 5, tapeli wa kujifanya mteja mkubwa. Anakupa miamala mikubwa ghafla kukuchanganya. Niwekee 600,000. Unaona, leo si ndo nimepata mteja sasa huyu. Hivyo hakikisha kwamba udhibitisho wa kila huduma unayotoa ni sahihi. Kila pesa ihesabiwe mbele ya mashahidi au kamera. Uwe na kamera kwenye ofisi yako kama ofisi yako imeshakuwa kubwa. Kama basi haijawa kubwa, ni ndogo, mtaji bado ni mdogo, basi hesabu hela moja moja. Akiwa na haraka sana mwambie baba, jaribu sehemu nyingine. Tapeli namba 6 ni tapeli wa kuomba simu yako. Usimpe mteja hata kama unamwamini, usimpe simu yako apige wala kuandika namba yoyote, aidha anawasiliana si na mjomba mtumie fedha, hapana. Anaweza akakimbia nayo au anaweza akasave namba yake akakutapeli. Usitoe simu yako ya mkononi au simu yako ya biashara mtu mwingine aitumie. Tapeli namba 7 ni tapeli wa ndani, mfanyakazi wako. Anaiba kidogo kidogo miamala. Kama sio mfuatiliaji, utajikuta unapoteza ile faida unayoipata kwa siku. Hivyo tumia daftari la miamala kila siku, fanya ile cross check kila jioni, leo imefanyika transaction ngapi, fedha iliyokuwepo mwanzo na kilichobakia na kilichoongezeka. Hapo utagundua. Lakini huwezi ukaja kufanya miamala kwa mwisho wa wiki.
Hapana, biashara hiyo utashindwa. Tapeli namba 8 na wa mwisho ni tapeli wa WhatsApp. Anatumia linki bandia. Anakuambia gusa linki hiyo hapo, unaweza ukapata bonus kama wewe ni wakala, basi unaweza ukajishindia ukapata mkopo. Basi na ukikliki, mwisho wa siku unakuwa umeingia kwenye rada za kitapeli. Hivyo hakikisha haubonyezi linki yoyote ya WhatsApp iwe una uhusiano na mtandao wako husika mpaka wao akupe uhakika. Hivyo ukiyapitia haya kabla hujaanza biashara au unaifanya biashara ya uwakala, basi utakuwa makini na utafanikiwa kwenye biashara hii, kwa sababu watu wengi wamefilisiwa na matapeli. Biashara yako inaweza kuendelea kukua au kuanguka bila wewe kujua kama hutolinda fedha zako dhidi ya matapeli. Kama umejifunza kitu, comment ili kuilinda biashara yangu. Subscribe na kulike na kushare kwa wengine ili waweze kunufaika na biashara ya uwakala. Basi endelea kufuatilia Pongoly Business Channel pahala ambapo.